Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Ndoa ni muungano. Ndoa ni muungano. Muungano wa nini? Kimwili. Muungano wa nini? Kiroho. Muungano wa nini? Kihisia. Ukitaka kujua hayo, kasome Mwanzo 2 mstari wa 24, kasome Mathayo 19:5 na mstari wa 6, kasome Marko 10:7 na 8, kasome Waefeso 5 mstari wa 28 31. Maandiko hayo ya Mungu unapoyasoma yatakusaidia kujua kwa nini ndoa ni muungano. Ndoa ni muungano. Naomba mmoja asome Mwanzo 2:24. Mstari huo tu.
Sawa, Mwanzo 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja. Unajua maana kuwa mwili mmoja? Kuwa mwili mmoja kiroho, kuwa mwili mmoja kihisia. Yaani furaha ya mkeo au mumeo ni ya kwako wewe. Furaha ya mumeo ni yako wewe. Mke, furaha ya mke ni furaha ya mume. Maumivu ya mke ni maumivu ya mume, maumivu ya mume ni maumivu ya mke. Kihisia ni mwili mmoja. Na kwa sababu ni mwili mmoja, ndio maana mume na mke katika ndoa tunafahamu, katika ndoa ya Kikristo, yani huwezi kuogopa kuvua hata nguo mbele ya mwenzi wako. Ukiona mtu anavua nguo mpaka ajifunge taulo, bado hajajua aspect ya kuwa mwili mmoja. Yaani Biblia imekuruhusu
Kwa uchi.
kujiachia kwa mwenzi wako. Kujiachia kwa mwenzi wako. Tena inawezekana kakusaidia yeye kuvua ulivyo navyo. Anaanza kimoja baada ya kingine, na yeye naye anakuja kwako anatoa kimoja baada ya kingine. Sasa wakina baba, tatizo lifike mahali unatakiwa kumvua mama sidiria, hujui navuliwaje. Hilo tatizo jingine. Umeng'ang'ana kufunua, kumbe ina mahali pa kufunguliwa. Kuna vipini. Kuna vipini. Ta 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 ta. Muungano, ndoa ni nini? Muungano pia wa kihisia, muungano kimwili, muungano kiroho. Ndoa ya Kikristo, muungano wa kila kitu. Siku ile ndoa inafungwa, kuna kitu kinaitwa miracle. Kuna kitu kinaitwa miracle inafanyika pale ya hao watu wawili kuwa kitu hiki kimoja. Yaani ile moja jumlisha moja kwenye ndoa ya Kikristo ni moja, sio mbili. Sasa tatizo tunaiharibu hiyo formula ya Mungu. Tunaharibu huo muujiza. Watu wameingia wako kwenye ndoa, lakini muungano wao wameshauvunja. Sasa ili huu muungano huu uwe na mantiki ya kimuungano, kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia. Lazima hawa watu wawe na malengo yanayofanana. Tunaita common goals. Common goals. Malengo yanayofanana. Ni hatari wanandoa kuwa na malengo tofauti tofauti. Hiyo ndoa haifiki mbali. Lakini lazima ifike mahali tukubaliane kwamba hili ndio jambo letu. Hili ndio jambo letu. Likibaki tu kuwa ni jambo la mama, likabaki tu kuwa jambo la baba, muungano unaingia nini? Dosari. Malengo yanayofanana. Jambo la pili, nia moja, united interests. Lazima wanandoa wawe na nia moja, mnie mamoja. Wanandoa kila mtu akiwa na nia ya kwake, wanakaribisha fujo kwenye ndoa yao, fujo. Kwa hiyo muungano unakamilika pia wanandoa hao wanapokuwa na nia Moja, united interests. Manake mimi na interest zangu, si ndio? Mke wangu ana interest zake, lakini lazima tuwe na united what? Interest kwa masilahi mapana ya nini? Ya ndoa. United what? Interests. Mungu anatambua kila mtu ana interest zake. Lakini ulipoingia kwenye ndoa lazima ukubali interest zako zingine zinakaa wapi? Pembeni, halafu mnachukua zile zinazowaweka pamoja ili maisha yaweze kuendelea na muungano uweze kuwepo. Otherwise you are in trouble. Muungano unakamilishwa na kuwa na nia moja. La tatu, uelewa unaofanana. Kila mtu ana uelewa wake, si ndio? Kila mtu ana uelewa wake unaofanana. Tunaita common understanding. Kila mtu ana uelewa wake, lakini lazima tuwe na common what? Understanding katika mambo. Mfano, mna watoto pale wawili au mna mtoto mmoja. Mtoto yule anapokosea jambo fulani, baba anamuonya mtoto, baba anamwelekeza mtoto, baba anamkaripia mtoto. Mama akija anatuliza, hamkaripii mtoto, hamwelekezi mtoto, ila anamuonyesha mtoto alichofanya ni sahihi. Baba anaonyesha si sahihi, mama anaonyesha sahihi. Tayari mama anataka tununue gari, baba anasema ni muhimu tununue kiwanja kwanza cha kujenga nyumba. Gari litakuja, tununue viwanja kwanza. Sio kwamba yote ni mawazo mabaya, yote ni mawazo mazuri, lakini kuna kitu kinaitwa priorities. Sasa huyu hili, huyu hili, lazima hawa wanandoa wakae chini, alafu wakubaliane, wawe na uelewa mmoja, kipi kianze, kipi kifuate. Na haya mambo yanaleta shida sana sasa hivi. Kuna watu wako kwenye ndoa, kuna baba amejenga nyumba, mke wake hajui. Wako akina mama wamenunua magari, liliagizwa lini, lilifika lini, baba amesikia gari limeingia ndani, hilo Inaitwa surprise. Kuna mambo ya surprise, lakini kuna mambo yanaweza kuleta majanga kwenye ndoa. Sio kila jambo ni surprise. Lazima kupima nini? Mambo. Kwa ustawi wa ndoa na maisha ya ndoa yenu, ifike mahali kuna mambo lazima mkubaliane, mtake msitake, lazima mwelewane. Bila kuelewana hiyo ndoa haifiki mbali. Hata ikiendelea kuishi itaishi katika maumivu. Na katika kuwa na uelewa unaofanana, lazima pia mtu uwe tayari kumsikiliza mwingine na kuheshimu mawazo yake. Halafu sasa myachuje kwa pamoja. Usitake tu unachotaka wewe ndio kiwe, lakini pia mkae pamoja, mpime kwa pamoja, halafu muamue kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaungana kimwili, tunaungana kiroho, tunaungana kihisia. Naomba mtafakari hapo, mume na mke, naomba mtafakari hapo. Unapata picha gani pale? Hakuna maelewano. Adui amelala na adui. Yes, adui amelala na adui. Unajua kuwa mwili mmoja ni pamoja na kupumuliana wakati wa kulala. Ni sehemu ya kuwa mwili, kupumuliana ni sehemu ya kuwa mwili mmoja. Whether unapumua kwa kijambo, whether unapumua vyovyote unavyopumua, mwili mmoja hauna kinyaa. Mwili mmoja hauna nini? Kinyaa. Ukiona mke au mume na kinyaa na mwenzake, tatizo limeingia. Muungano huo hauna kinyaa. Hata kinyesi cha mwenzako ni chako. Yes.
Narudia tena, hata kinyesi cha mwenzako ni chako. Ndio maana ya muungano. Mwili mmoja. Mabaya ni yenu, mazuri ni yenu. Fahamu hiyo. Ndoa ya Kikristo, hatuzungumzii ndoa ya kimila. Na tusichanganye ndoa ya Kikristo na ndoa zingine. Hapo tunazungumzia ndoa ya nini? Kikristo ina misingi yake, maadili yake, kanuni zake, sera zake. Ndio hizo. Kwa watu wanapofunga ndoa ya Kikristo wajue hayo, wasichanganye ndoa ya Kikristo na ndoa zingine za kimila au zingine. Kwa sababu mtu anaweza kwenda bomani kufunga ndoa, kakurupuka huko nini, kinatakiwa cheti cha ndoa kwa sababu anatakiwa kwenda wapi, si nini nini, ndoa pu. Ndoa zinafungwa kwa madhumuni mengine. Inapokuja ndoa ya Kikristo lazima mtu ajikane nafsi kwanza. Kwa sababu kuna miujiza ya kimungu ndani ya hiyo ndoa. Nitakupenda, nitakuwa na wewe katika raha na shida, katika ugonjwa na umaskini, katika raha na shida zote. Leo mwenzako kaachishwa kazi, unasema ehe, hapa ndio mwanzo wa ndoa kufa. Muungano. Narudia hii mara nyingi kwa sababu muungano wa ndoa Kikristo kuuvunja kwake ni gharama. Afadhali kwingine kwingine huko, lakini hii Kristo hii ina gharama kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu ya hiki tunaitwa nini? Maagano.